Bondia Mtanzania Selemani Kidunda anataraji kurudi ulingoni Februari 24, 2023 Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam kumkabili mpinzani wake kutokea Congo DRC Patrick Mukala katika pambano ambalo ni la ubingwa wa ABU. Press conference imefanyika leo na Kidunda ameongea na waandishi wa habari na kueleza namna ambavyo ataingia katika pambano hili hapa, lakini kubwa kuhakikisha kwamba ubingwa huu hapa unabakia nyumbani. Kidunda ndio main fight, lakini kuna mapambano mengine ya utangulizi ambapo kutakuwa kuna supporting main card ya Oscar Richard atapigana na Adam Bega, lakini undercard itakuwa ni Emmanuel Mwakiembe akipigana na Francis Mieyusho, Mbaraka Mtanange akipigana na Hamza Mchanjo, Alex Kachelo akipigana na Adam Mrisho, Mwinyi Mzengela akipigana na Aje Miamani, Abdul Kubila akipigana na Msabaha Salum, Omari Baraka akipigana na Muksin Kizota, Ahmad Pembela akipigana na Idi Pazi, lakini pia kuna wadada Flora Machela akipigana na Halima Bandola. Huyu hapa ni Selemani Kidunda akielezea maandalizi kuelekea pambano hili hapo.
Mimi waga sinaga maneno mengi sana ya kuongea. Mimi napendaga kuonyeshaga vitendo. Kwa hiyo kaja tunampokea, ajavyo ndivyo apokewavyo. Kwa hiyo mimi nachoambia Watanzania wenzangu na ndugu waandishi wa habari kwamba mimi niko vizuri na naendelea vizuri na mazoezi. Kwa hiyo katika swala hili msiwe na shaka, tupene supporter, mfurahi, muone kitu kizuri, kwa sababu mwaka huu nataka nije tena na vitu tofauti tofauti. Najua watu wananiitaga tu nusu mtu nusu jini, jini makata. Kwa hiyo lazima nionyeshe vile vitendo kwamba nafanya kitu gani, ili mradi kwamba Watanzania wavipokee na wavikubali. Mimi siku zote nawaambiaga watu napenda watu wakali, sipendi kwamba naitwa bondia akafanya hivi. Mimi napenda vitu vikali. Kwa hiyo kama napenda vitu vikali, na mimi nawaambia Watanzania tarehe 24 mwezi wa pili mtaona kwamba nafanya vitu gani. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana kuongea, tukae tayari tuangalie tu. Mimi kwanza cha kwanza niliwaambia Watanzania, kwa sababu unakumbuka mimi nani game zangu zote kwanza za watu wa ndani hapa ambapo nilikuwa nashinda KO tu, mpaka nikaona kwamba da, hiki kitu ninachokipata sio style yangu mimi. Kwa hiyo nikamwambia kwamba promoter kwamba mimi sitaki tena Mtanzania wote, nileteni kwanza watu wa nje. Kwa hiyo na imani kwamba baada ya kutoka hili tunaweza tukapata chance tukatoka nje. Unajua wenzetu wa nje wanaangalia kwamba da, huyu mtu tunamuita yuko vipi. Kwa hiyo sio kwamba mimi nakataa, mimi ikitokea saa yote wakati wote naenda kupiga nje. Nje lazima mpaka wakuangalie kwamba huyu bondia vipi anafaa kuitwa. Kwa hiyo nahisi wenyewe ndo, lakini kwa mimi saa yote wakati wote naenda kulimwaga. Kwanza formula yangu ya ngumi, kama unanifuatilia sana utakuta kila mechi ninayocheza nabadilika, nacheza tofauti tofauti yani. Yaani utakuta huu namchezea, nacheza mchezo huu, huu nacheza mchezo huo. Hiyo kwa ni formula yangu. Alafu mimi sio mtu wa kuipa ngumi hii nikaipa jina hili, kwa sababu mimi ndio jinsi nilivyo kwamba sinaga maneno, sema na vitendo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba da, huyu jamaa anampiga hivi nampiga hivi, siwezi nikaongea hivyo. Ila sema ulingo wenyewe utakuja kuongea na nyie mtakuja kuhakiki kwamba da, kweli Kidunda anachoongea ni sahihi. Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, kaa tayari tu, siku unaopigana weka soda yako pale, unakunywa polepole huku unaniangalia, kwa sababu utakuwa unaangalia burudani na utakuwa unaangalia ngumi ambazo ngeni kabisa hujawahi kuziona, unazionaga huko Ulaya. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwingine mimi bwana, kwanza cha kwanza nataka nikujibu niko vipi. Mimi mtu akiangalia kwamba game yangu afu akasema kwamba ataangalia ile game afu aje kupigana na mimi, hiyo anaweza akapotea, kwa sababu nakumbuka hata Katompa naye alikuwa hivyo, aliangalia mechi yangu kwamba mimi nacheza vipi. Kwa hiyo baadaye ulingoni akaja kuona mimi niko tofauti, sio vile. Kwa hiyo hata huyu asizanie kwamba mimi nitakuja na formula kama niliocheza na Katompa, kwa sababu ile formula utakuwa unaitumia na una discuss kila siku. Kwa hiyo mimi najifundisha tena formula nyingine kabisa, kwamba hata yeye mwenyewe akija atashangaa. Ataona mbona sio huyu unaopiga naye, ataona au nimebadilishiwa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nachokifanya, waga sinaga mchezo maalum wa kusema kwamba mimi Kidunda nacheza hivi, Kidunda nacheza hivi. Hiyo ndo inanipaga sana, wapinzani wanapataga tabu sana kunisoma kwamba ujamaa yuko vipi. Kwa hiyo mimi ninavyoona ndo asili yangu iko hivyo.
Kidunda ni kama tunavyomjua ni master wa KO, same kwa Patrick Mukala, wote ni mabondia wazuri, wote wanacheza mchezo mmoja na wote ni watu ambao wana nguvu. Kwa hiyo tutegemee ushindani mkubwa sana, tutegemee fight nzuri ambao nadhani hatujawahi kuiona. Kidunda ni bondia mzuri, lakini Patrick ni bondia mzuri pia. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa, na kutakuwa na pambano ambalo pia kwa mtaani ni dabi kubwa, Ni pambano nadhani kwa 2022 mapromota wengi walijaribu lakini hawakulifanikisha, ambao atakuwepo ni Adam Mbega na Oscar Richard. Wote hao wanatokea kitaa kimoja, ni watu ambao wametafutana kwa muda mrefu, lakini kwa sababu moja au zingine fight yao haijawahi kukamilishwa. Kwa hiyo I'm proud of it, nimeweza kulikamilisha. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa.